E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto katika mwonekano fulani vya amazing kwelikweli, amewaka amewakika. Kila kitu kiko mahala pake kama ambavyo anaonekana mrembo fulani hivi ambaye kiukweli kasimama mno, kanyooka, au sio? Sasa hapa kuna hii video bwana ambayo kaweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye hapa naona alikuwa akijaribu kuonesha bwana mavazi mbalimbali ambayo anayauza, na by the way kila vazi ambalo analivaa kiukweli Hamisa Mobetto anapendeza kwelikweli, mpaka watu wanasema kwamba hivi Hamisa, hizo nguo ambazo unaziuza zinazokupendeza hivyo sisi pia tukizivaa tutapendeza kama wewe. Watu wanasema cha msingi uwe na shape, mtu wangu. Nataka hapa nikusogezee maoni mawili matatu ya watu tuone wanasema nini. Huyu anasema kwamba nimeona Rick Ross ndiye wa kwanza kulike. Kwamba Rick Ross ndo mtu wa kwanza kulike. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa nini usiingie katika vivutio vya kwamba kwa nini asiingie katika vivutio vya nchi huyu binti, kwamba bwana, kwa nini Hamisa Mobetto asiwe ni moja kati ya kivutio cha nchi? Yakaja akasema kwamba wacha nikwambie kitu kimoja mtu wangu. Anasema kwamba kiukweli wewe ni mtu special mno, akaweka emoji ya pambe. Kwa akaja akasema nachokupendea Hamisa hana heka heka sana, anasema kapore kenyewe lakini ndo hivyo kanavutia kweli kweli, kwa sababu kwamba love you Hamisa, it's need kwamba it's a need this dress not even a want, not even a want. Huyu akaja akasema pia kwamba sema Hamisa bwana, we ni mzuri sana alafu unafaa kuwa waziri wa afya hapa Tanzania. Sijui kwa vigezo gani, lakini ndo hivyo. Yakaja akasema kwamba shununu. Yakaja akasema pia kwamba nilitengeneza dola 5,000 chini ya ushauri wa mwanamke huyu mkubwa na wa ajabu. Okay. Leo mwingine pia akaja akasema kwamba mwisho wa matatizo yako ni leo, popote ulipopiga simu. Okay. Kwa sasa kwamba du, Hamisa cha urembo wangu, mimi nakupenda sana. Huyu akaja akasema wow, this is amazing. Huyu akaja akasema kwamba magnification. Mwingine pia akaja akasema kwamba Hamisa, kiukweli mimi nakukubali alafu nakupenda kinyama. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba sorry girl, hivi una mtu wako kweli kwa sasa hivi? Maanake watu wanataka wachukue jimbo chapo kwa sasa kwamba mwenye Tanzania yako Hamisa Mobetto tunakupenda kweli kweli. Huyu akaja akasema Hamisa mshonunu. Huyu akaja akasema kwamba too cute. Huyu akaja akasema pia kwamba lakini umekonda kinoma, sijui nini shida. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema lishe, kwamba lishe lako bovu sio balance diet. Ungekuwa unamlisha kwamba ungekuwa unamlisha shenzi kamasi wewe. Ana maana gani huyu jamani? Wamejibizana hapa kwa sababu kwamba natamani siku nione connection ya huyu mdada ndo roho yangu italizika. Yakaja akasema kama unampenda Hamisa Mobetto basi like hapa. Yakaja akasema wewe ni mzuri sana alafu hujambo. Huyu akaja akasema pia kwamba vitu vilivyo creatiwa na Sagodi. Vitu vilivyo creatiwa na Sagodi. Yakaja akasema so beautiful. Yakaja akasema kwamba Jesus Christ. Yakaja akasema kwamba Hamisa wewe ni mrembo sana. Yakaja akasema kwamba nakupenda mno. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema the queen herself. Mashallah, mashallah Hamisa Mobetto. Kwa kwamba be patient for what was written for you was written by the greatest of writers. Yakasema pia kwamba du Hamisa Mobetto anasema kama Mkorea vile. Yakaja akasema kwamba you said it all. Anasema God don't make any mistakes. Yakasema kwamba nimekazana na mtafuta Ally Kamwe. Yakasema kwamba my love. Yakaja sasa kwamba urembo umekithiri. Urembo umekithiri. Yakasema kwamba so gorgeous. Yakasema kwamba waue tunasubiri kaklipu kako hakawezi kakakosekana.
Huyu akaja akasema kwamba Hamisa we ni mrembo sana, we ni mwanamke na nusu. Kwa sababu kwamba hivi Hamisa wewe ni mtu wa kawaida kweli? Mbona kila nguo unayovaa rangi haikukatai? Yaani wewe ni kupendeza tu. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto I love it. Kwa sababu kwamba mwakilishi Tanzania. Akaja akasema kwamba ise Hamisa Mobetto wewe ni mzuri sana, so beautiful. Huyu akasema kwamba wewe ni mzuri mno. Huyu akaja akasema pia kwamba hana kali za kike tucheki. Ana maana gani huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba so beautiful. Huyu akasema kwamba mashallah mashallah Hamisa Mobetto my baby. Huyu akaja akasema kwamba so gorgeous. Huyu akasema kwamba roho ya Billnass, Diamond Platnumz na Rich forever. Kwamba eti Hamisa Mobetto ndo roho ya Billnass, roho ya Diamond Platnumz ndo roho pia ya Rick Ross the big boss. Huyu akasema kwamba Misa wangu mie nakupenda kweli kweli. Anasemaje? Idi Mubaraka beautiful. Jamani, Idi Mubaraka leo. Yakasema kwamba I don't understand passion. Yakasema kwamba so gorgeous. Kwa sababu kwamba shogangu minoga pretty mrembo. Yakaja akasema pia kwamba you look so good, cha upole wetu. Kwa sababu kwamba sawa dada. Huyu akaja akasema mke wa Sowax. By the way Sowax sasa hivi ana mtu mwingine. Kwa sababu kwamba Hamisa mnatufanya tuonekane hatujui kutunza wanawake zetu, mpunguzage kupendeza basi jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba njoni kuuzia mafuta wifi akapendeze kama Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba a queen and more. Huyu akaja akasema if beauty was a person. Akasema kwamba let us know. Anasema so pretty. Akasema kwamba bi mzuri kweli kweli, mashallah, role model wetu, wewe ni dada mzuri. Kwa sababu kwamba Diamond bwana, haya bwana. So hapa nadhani anamlalamikia Diamond kwa nini alimwacha mrembo kama Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba every color you wear suits you. Sasa kwamba Idi Mubaraka. Jamani. Akaja akasema pia kwamba roho yangu mie.